Nyagomani na mke wake wanakwenda kuachana mama.
Havinihusu jamani.
Okay.
Sasa mimi mkiniuliza wanaachana, kwani mimi wakati wanaachana nilikuwepo?
Wakati wanapendana.
Wa kwanza wakati wanapendana mimi nilikuwepo? Kanyanyua mizigo yao katoka kaenda kwa mimi nilikuwepo? Jamani tafadhali. Sijui. Ni mwanaume.
Well.
Yes, ni mwanaume. Cause ni maamuzi. Anaomba jamani, mimi nataka nikuoe. Na mimi
Vipi, tayari au unakataa? Tayari au unakataa?
Sasa si mimi ndo nijisikie nikubali. Sasa hata Nyagomani. Sasa na Dogo Zuu si mke wake sijui.
Tushasema. Of course yes, lakini wewe iwe pointi kwako wewe.
Yaani mpaka na mimi. Jamani naye atatumaliza. Kwa nataka niwe aje kwanza ajaribu kuniambia labda kwanza kwa mimi nakupe.
Moz Public TV. Sisi ni sisi. Well, leo ni moja kati ya siku za kwangu ambazo naona niko fresh sana na naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu niko salama salimini, niko na chocolates. Moja kati ya madada ambao wameshika headliner, amekaa kwenye top. Kuna siku moja nilikaa nikawa naangalia exclusive interview ambayo alifanya na chombo kimoja ambacho kiko hapa nyumbani. Ile kitu imeondoka sana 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 sana. Imepostiwa na watu wengi sana, media nyingi. Ulikuwa unaongea maneno fulani hivi ya busara. Yale maneno yalitoka wapi yale?
Yalitoka mdomoni.
Yaani kwamba ulikuwa uliyafikiria, ulikuwa umeyapanga au vipi?
Mimi waga sijipangagi kwanza kabla ya kufanya exclusive because yale maneno niliyapata kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni mpambanaji. Kwa hiyo yale ni maneno ya wapambanaji.
Maneno ya wapambanaji.
Yeah.
Wale wanaitwa mahasla.
Ehe.
Kama wewe sio hustler huwezi kuelewa yale maneno bwana. Sawa, mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV, make sure na subscribe. Nyuma ya kamera ni director Boazi ambaye anatufanya tukae katika hali hii hapa unatuona. Yaani tunaonekana kwenye screen yako bomba vipi?
Poa.
Kama kawa.
Yes.
Nyamwezi.
Yeah.
Umependeza sana.
Na uzuri ukichangia jamani sio shida zangu.
Uzuri unao, unajiamini?
Kwa nini sijiamini sasa? Yaani mimi kujiamini ndio kitu ninajua. Kwa wale ninaowaboa it's okay.
Naona leo umekuja na style mpya.
Kawaida.
Sawa, wigi bei gani?
35,000.
35. Okay, safi. Mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako. Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, tunaona kuna vitu vyenu, yani mara tunakuona upo kwa Diki, mara tunakuona upo wapi kwa Kizoboi, wapi hatuelewi umesimamia upande gani?
Yaani nyie kama muelewi ni hivyo. Yaani wale watu wenye D3 wanaelewa. Wale ambao hawakusoma wameishia darasa la 7 hawezi wakaelewa. Kwa hiyo watuone tu na macho.
Okay, wakaekae.
Watu angalie angalie tu wa subscribe, ku like na comment.
Waishe kusubscribe. Safi sana. Mimi kuna kitu ambacho niliona kuna exclusive moja ulifanya ambayo ulikuwa kuna maneno ulikuwa unamtupia mtu. Mary, tusiongee kwa kuficha, ulikuwa unamtupia Mariam. Mariam naye kuna exclusive pia amefanya, akawa anasema sasa ile wigi, akawa anatukana wigi lako ambalo ulikuwa umevaa, ulisukwa si ndio eh? Wamesukwa, akawa anasema vipi amesukwa au amekaa vipi? Vipi zile exclusive umeziona?
Niliona mimi hamna ambacho waga kinaendelea hapa kwetu nisikione.
Ile kauli yake ulichukulia vipi?
Nilichukulia kawaida kwa sababu alijisikia aongee hivyo. Japo niliongea, nilimjibu kutokana na kile nilichokuwa ninaulizwa.
Okay.
Na haikuwa lazima kwamba kila mtu ndo aelewe kama nilivyoelewa mimi. Kwa hiyo kila mtu jinsi tulivyokuwa tofauti na ndo kila mtu na akili zake jinsi zilivyo. Kuna ambao ni nusu, wengine zingine zilipungua.
Okay.
Lakini sio mbaya.
Kwa sasa nusu ni nani?
Nusu, nusu ndo kama yeye. Yaani yeye ana nusu yeye. Kwa wale ambao wenye akili timamu, wale ambao walisoma.
Mwenye D mbili, D.
Wale D3 I think.
Sasa hivi ni tatu eh?
D2 ni tatu, sasa hivi ni tatu.
Okay. Okay.
Wale wenye D3 walijua mimi nilikuwa naongelea kuhusu nini. Kwa hiyo sikuongea kwa ubaya. Maana naona yeye ndo ameanza kuanzisha ubaya mwenyewe. Maana nimesema nywele zangu mimi hazikuhusiana na yeye.
Well.
Na sio kwamba yeye labda sasa hivi ndo kasuka vizuri. Hajasuka vizuri kwa sababu mimi nasukaga nywele ambayo najua hii nywele. Kwanza mimi ni marufuku kukaa na nywele mwezi mzima kichwani kwangu.
Yeye alisema umekaa nazo muda mrefu sana nywele.
Yeye ndo alonisuka. I think. Yani kama yani tufanye alinisuka.
Tufanye hivyo eh. Okay.
Mimi siwezi kukaa na nywele mwezi mzima kichwani kwangu, waga ni marufuku. Nasuka Nafanya loko, nilikuwa nataka yani nasuka leo, nataka kuna sehemu naenda wiki moja, wiki moja na nusu, wiki mbili. Yani zikichelewa sana ni wiki tatu, na ina depend kutokana na nywele nilokuwa nimesuka.
Okay.
Kwa mimi waga sisuki nywele ya kuweka na kwa nimeweka mkataba na aliyenisuka.
Well,
No, yeye ndo kasuka nywele ambazo zimewekwa kama mkataba, maana kasuka mikeka kichwani.
zimekaa muda mrefu sana.
Kasuka mkeka. Sasa ule mkeka ameshaubanania vile, ameshashonelea, wamekazia ndandanda. Anananilia, anafumua lini?
Hadi mwaka uishe huu.
Yaani yeye atafumua mwaka mpya, I think. Yeah.
Okay.
Sasa mimi hiyo inakuwa waga sipendi. Kwa sababu waga mimi nasuka nywele ile ambayo itanibamba kwa muda wa wiki moja, wiki mbili, nikiona vimeanza kuchakaa nafumua. No, na isitoshe waga na angalia na mazingira ya hapa kwetu.
Nafumua zako.
Nasuka nywele na kano mwezi mzima, hiyo nywele naiosha. Kwanza wanawake tuna tabia hatuogagi kichwani.
Okay.
Yaani hili ni swala ambalo linajulikana.
Yeah, yes.
Mwanamke kuoga kichwani waga yani ni wachache sana. Haya, imagine sasa, yani tuchanane tu, tusiambiane uongo. Kwa hapa kwetu mwanamke unasuka nywele, mikia imekaa mpaka matakoni. Imagine na hali yetu ya hapa, udongo mwekundu nini, labda tuseme sasa hivi kidogo tuna nafuu kwa sababu hakuna vumbi. Kile kipindi cha vumbi mtu unakaa na nywele mijasho yako kichwani. Uwezi ukaogea nywele bafuni eti uje ujitenge juani mpaka nywele zikauke. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Impossible. Haiwezekani.
Siwezi kuogea nywele mimi alafu nikakae juani mpaka nywele zikauke.
Haiwezekani.
Kwa hicho kitu kinawafanya watu washindwe kuoga kichwani, ni mavitambaa tu wanaoga. Kichwa ndo kinakaa kinanukiana vumbi humo, vimekaa vimerundana, alafu ndo anajitia anasuka sijui anafanyeje, anasuka nywele za gharama sijui zinakaa kivipi? Si uchafu.
Anyway, kusema kwake kunaonyesha kwamba kuna hali ya ushamba fulani, si ndio?
Yaani ni mshamba, ni mshamba na hiyo hali ipo. Suka nywele kawaida. Vile vifaa ndio, japo kuna saluni mbili, kuna moja ipo KE, nyingine iko BD, ndo ambao kuna mashine ya kukaushia nywele. Kiasi kwamba wanaweza kukuosha sasa hivi na wakafanyaje, wakakausha, lakini sio kila mtu ndo aishapajua, aishajua. Na sio kwamba ndo ambaye, na sio kila mtu ana hela ya kwenda pale.
Na sio kila mtu ana hela kwenda. Yeye anasema ana hela kwenda.
Naisha ndeko mara ngapi?
Ana hela.
Nyinyi wenye hela mnaojua nyinyi. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo jamani, kwenye masuala ya kusuka kila mtu na mambo yake. Mimi waga ninaishia hapo kutokana na mfuko wangu. Basi nitasuka hiyo nywele. Sasa hivi tumeshajua ambako kuna sehemu ambako wanakausha. Haya, japo kile kidubwasha hakina bei sana. Ile mashine ya kukaushia nywele haina bei. Sema no, shilingi 50,000.
Kama 5,000 sijui. 50,000.
50,000.
Unakaushia nywele.
Kile yani unakinunua yani ni packet yote.
Unanunua kabisa. Okay. No, well.
Maana nilimnunulia rafiki yangu nilipokuwa nimeenda kwenye harusi yake, ndio zawadi ambayo nilimpa. Nilitamani na mimi ninunue, lakini nikaja nikaangalia kwa mazingira humu mwetu natakiwa niwe na betri kubwa, yani umeme wao wa kutosha.
Wewe na umeme ano.
Ehe, sasa kutokana na umeme wetu bado ni wa hivi hivi, ehe, iko hivyo, lakini hakina bei.
Safi, Nyagomani na mke wake wanakwenda kuachana mama.
Havinihusu jamani.
Okay.
Sasa mimi mkiniuliza wanaachana, kwani mimi wakati wanaachana nilikuwepo?
Wakati wanapendana.
Wa kwanza wakati wanapendana mimi nilikuwepo. Kanyanyua mizigo yao katoka kaenda kwa mimi nilikuwepo. Jamani tafadhali. Sijui.
Anyway, sawa. Amemwacha yule anataka kukuoa wewe sasa. Ni kwamba huwezi kuolewa na Nyagomani.
Hebu acha kwa vitu vya ajabu.
Vitu gani vya ajabu?
Sasa nini?
Chocolate, vitu gani vya ajabu? Mbona unacheka?
Kwa mimi
Naona unacheka kwa dharau.
sijacheka kwa dharau. Nimefurahi.
Okay.
Nimefurahi. Mimi nimeshangaa kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho ni kimeingia vup masikioni.
Lakini mshikaji anapanga kwamba anakuoa, inawezekana.
Anapanga wapi? Mbona mimi sijui?
Akipanga.
Mimi sijui hiyo mipango.
Akipanga kwamba anataka kuoa.
Sasa ataoa wake wangapi jamani Nyagomani na yeye?
Atakuwa amemwacha yule. Akikuoa unakuwa watatu.
Yeah.
Unakuwa bi mdogo.
Kweli.
Dini inaruhusu lakini.
Lakini kwa dini yangu mimi dini yangu mimi naruhusu.
Dini yako inaruhusu. Yes. Na dini yake pia inaruhusu.
Wewe yeye ni Muislamu.
Kwani ye ana dini, ana dini. Mimi sijui.
Ana dini kwani mapadri waga wanaoa mwanamke mmoja.
Okay. Sasa yeye mpaka ameoa wawili, means that anaweza kuoa watatu, wanne, watano.
Si jamani sasa mpaka na mimi niwepo.
Sasa okay, sawa. Tuache hivyo. Akipanga yeye akuoe, anakuja na mahari.
Yaani ngoja kwanza tufanye labda ndo tunaongea mimi na wewe kwamba haviko kwake.
Nyagomani akuoe. Yes. Yeah, haviko kwake.
Ni mfano
Yeah, mfano.
Ni mwanaume.
Well.
Yes, ni mwanaume. Cause ni maamuzi. Anaambia jamani mimi nataka nikuoe. Na mimi
Vipi, tayari au unakataa? Tayari au unakataa?
Sasa si ni mimi ndo nijisikie nikubali. Sasa hata Nyagomani. Sasa na Dogo Zuu si mke wake sijui.
Tushasema. Of course yes, lakini wewe iwe pointi kwako wewe.
Yaani mpaka na mimi. Jamani naye atatumaliza. Kwa nataka niwe aje kwanza ajaribu kuniambia labda kwanza kwa na mimi nakupenda. Asisiro hivyo, Unaringa kidogo wakati unatongoza, baby nataka nikuoe.
Ngoja.
Unaringa I think.
Unaonyesha kila kitu amekupa Mungu.
Nini?
Maringo mengi.
Sio hivyo. Baby, unajua afu unajua mpaka nacheka. Tufanye kando nimemwona vipi? Nataka nikuoe. Nataka nioe.
Hapo namwambia mzuri ujue ninakupenda sana. Mimi ndo wewe sasa. Na unamwambiaje?
Wache kwa vitu vya ajabu bwana. Mimi sijana muda wa kuolewa sasa hivi.
Okay.
Sijataka kuolewa kwa sababu ndo hivyo, lakini sio kwamba eti ndo nakataa na sitaki niwavunje moyo wale ambao wana shida ya kunioa. Waje wajaribu wasikie kama nitakubali. Unajua kila kitu ni maamuzi Na waje aniambie labda naweza nikakubali.
Na kujaribu. Unaenda.
Naenda kuolewa nakuwa mke wa mtu.
Okay.
Kwa hiyo hamtaki niwe mke wa mtu.
Tunataka kumuona shemeji.
Sasa sitaki kuwavunja moyo wanaopenda.
Tunataka kumuona shemeji.
Yule anapenda aje anambia nitakuwa naomba baby, utaniwa.
Unamlegezea macho.
Kwani kuregeza macho ndo aje? Kwanza sijua.
Hujui hata kulegeza macho.
Haya. Kuna sehemu ambazo mtu unalazimika kuregeza macho, lakini sio hivi hivi from nowhere tu ambaye regeza macho. Hi, wewe.
Huyu chocolate bwana huyu. Safi. Bwana, tuachane na hizo story. Mwaka unakwenda kuisha sasa hivi tunaingia ili tuanze 2025. Una neno gani ambalo ni la ku wa inspire watu kwa kufunga mwaka huu?
Kwanza tujipe pole wale wote ambao tulipambana na hatujafikia malengo.
Yes.
Yaani najipa pole mimi, nampa pole na mpambanaji mwenzangu kwa wale ambao tumejaribu kupiga hatua lakini hatujafikia malengo. Kwa hiyo nijipe pole mimi, nikupe pole pia na wewe mpambanaji mwenzangu ambaye mwaka unaenda kuisha mwezi wa 12 mpaka sasa hivi hatukufika tulipokuwa tunahitaji. Kwa hiyo tujipe pole pia na kujipa moyo kwamba kikubwa ni uzima. Embu tujaribuni kupiga magoti chini na kumwomba Mwenyezi Mungu tufike mwaka mwingine tukiwa salama. Jamani, mwaka mwingine tukiwa salama, ili mradi tuangalie itakuweje. Labda unajua huu ndo mwaka wa kuforce.
Ulikuwa mwaka wa kuforce huu. Yeah.
I think mwaka wa kuforce, lakini tuliforce.
Watu wameforce lakini wameshindwa.
Wapo ambao walishindwa kabisa, lakini wapo wale wenzangu ambao tulijaribu kupiga hatua.
Hatua.
Kwa tujipongeze pia kwa hilo, maana ni kubwa. Yeah. Kwa hiyo ambacho kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba tupige magoti tumuombe Mungu, kutokana na mwisho wa mwaka ni mwisho ambao, yani ukishasema mwisho mwisho, yani mwisho ni inakuja kama na kauzito fulani moyoni.
Yes.
Yeah, kwa hiyo wote tumuombe Mungu tuweze kumaliza mwaka huu salama 2024, tuingie 2025 tukiwa na nguvu, ndo vizuri, kwa sababu kuna ambao wapo mahospitali saizi wako hoi, hatuelewi, na wengine wanachimbiwa makaburi saizi. Kwa hiyo kwa kila ambaye amejaliwa neema ya kufika mpaka sasa tulipofika, jamani, piga magoti chini muombe Mungu sana na uendelee kumshikilia Mungu mpaka tutakapovuka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025.
Yes, mimi niseme amina kwa niaba yako wewe ambaye unatutazama kupitia Moz Public TV. Sawa. Chocolate, wewe ni mtu ambaye unafuatilia muziki kwa karibu sana, lakini pia ni mwanamuziki na unaelewa muziki, unaelewa mwanamuziki anafanya mbinu gani ili kuhakikisha ana maintain status yake, si ndio? Swali langu ni kwamba kile anachofanya Shani Bebe Star ni kwamba anataka kurudi kwenye game na kutaka kujaribu kumshusha Dogo Zuu kwa namna moja ama nyingine.
Kila mtu lazima apambane kwa nafasi yake.
Okay.
Kwanza mimi nampongeza. Yaani kama ameamua kujiinua alipo, nampongeza, kwa sababu wanasemaga kila mtu waga kuna watu wale ambao mnaweza mkafikiri labda wamepoteza nafasi zao.
Okay.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema Shani Bebe Star hajapoteza nafasi yake.
Okay.
Angelikuwa amepoteza nafasi yake, angeendelea kubaki kimya. Lakini bado anaendelea kuitafuta nafasi yake, arudi pale alipokuwa. Sio vibaya, kwa sababu siku zote wanasema kuna kupanda na kushuka.
Yeah, well.
Kwa hiyo wale ambao wanaona labda wameshapanda, hujafika bado, pambana uendelee kupanda juu zaidi. Uwezi ukajua wanaotoka huku chini watakuja na kasi ya kiasi gani.
Unajua na speed gani? Yes.
5G.
Yeah. Kwa hiyo mimi nikasema Sheni Bebe Star aendelee kujizatiti. Kwa sababu kumfikia Dogo Zuu pale ndio kafika, lakini ajue kuna wale walioko nyuma wanaweza wakaja na kasi ya 5G wakaja
Wanasikia. Wakapitia.
wakapita na wakamwacha.
Yes.
Kwa hiyo akae ajue kwamba kuna 50 kwa 50. Kwa hiyo sanaa haina mwenyewe. Sanaa ni ya kila mmoja.
Sanaa ni ya kila mmoja.
Yes.
Njia ya kutokea ndo kila mtu ana njia yake.
Kwa hiyo alitobolea hapa. Kuna mwingine atakuja huko. Hey, anapita kwenye ukuta, anapita nao mpaka kule yani.
Anapita ukuta anaenda nao.
Ya, kwa hiyo akae 50 kwa 50, ajue kwamba huku nyuma kuna wengine atakiwa na yeye pia ajikaze. Akiwa ni yeye ataendelea kubaki pale, no. Kuna wengine huku.
Vipi mziki ni kwamba umeacha au vipi? Siku nyingi hatujakuona, hatujasikia sauti yako, hatujaona, hatujasikia mziki wako.
Mashabiki zangu wakitaka wasikie sauti yangu wataisikia wakihitaji. Yaani comment zikiwa nyingi wanataka niimbe. Mimi nawapa mzigo mashabiki zangu.
Unawapa homework, eh?
Yeah, nawapa homework. Kwa hiyo mimi nitakuwa napitia comment. Kwa hiyo mimi lazima niangalie comment. Comment zikiwa nyingi kwamba wanataka wasikie na mimi nikiimbaga na kuaga naimbaje, nitafanya hivyo kwa niaba yao maana nawapenda sana.
Okay, sawa. Tukiwa tunaenda kumalizia malizia, neno gani la mwisho la kufunga?
Kwanza nawapenda sana mashabiki zangu na wafuatiliaji wa Moz Public TV. Wasikose kuendelea kufuatilia TV yetu hii hapa pendwa, lakini nataka niwaambie kwamba mimi sio shida zangu.
Okay.
Sawa? Ya, kama ni urembo ninao na natamba nao.
Okay. Kuku wa kienyeji.
Kwa hiyo sio shida zangu. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na pia muendelee kusapoti sanaa yetu ili mradi ipige hatua. Kwa hiyo hata kama ni Bembe si Bembe to the world, lakini Bembe to the world, lakini bado inajisogeza ila bado.
Okay. Inajisogeza sogeza bado bado.
Kwa hiyo nitakiwa watupe nguvu ili mradi hiyo Bembe to the world ifike mbali sana.
Fike mbali, eh.
Mimi nawapenda.
Sawa, ngoja tumalize na hichi hapa. Wewe unatumiaga vipodozi gani? Mimi nimekuita kuku wa kienyeji lakini sijui wewe uko vipi? Unatumia vipodozi kuhakikisha muonekano wako unabaki hivyo hivyo au wewe hutumii vipodozi kabisa?
Kwanza mimi sio mtu wa kupenda kujiremba remba sana.
Okay.
Lakini
Urembo upendi.
napenda, lakini ni vile kuna vitu ambavyo waga napenda kutumia. Kuna vitu ambavyo waga vinaimarisha muonekano wa mtu.
Okay.
Ya, kwa hiyo naweza nikaanza kusudi nianze kutaja hapa ni hivi na hivi na hivi kidogo vinatusukuma, lakini mimi ni mtu ambaye napenda kuwa natural wakati wote. Na pia sio mimi tu. Kuna ambao hawapendi nimekaa kama kinyago. Unajua ukishajibandika mavitu, naweza nikajiangalia naona nimependeza. Afu wengine wa comment akasema hapana, hujapendeza. Unapendeza uwe hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye natumia, unajua kuna vile vitu lazima mwanamke atumie, mafuta yale ya kulainisha ngozi, ya kuweka joto, mafuta sijui ya nini, sijui nini, mara perfume nini. So, mwanamke anatakiwa anukie, sio anuke.
Okay.
Yeah. Mwanamke anukie, yani mwanamke hatakiwi kunuka.
Anukie. Anukie.
Yeah, mwanamke anatakiwa anukie. Na pia anatakiwa tuangalie kwenye vitu tunavyotumia. Kuna vitu vingine vina kemikali sana. Kwa hiyo hata kwenye mafuta yetu jamani, tunavyojipaka wadada, mwe mnajaribu kuangalia mafuta jinsi mnavyoyatumia. Unajikuta ndio utapendeza, lakini ni kwa muda mchache. Inafikia muda ndo ule mtu unakuta unaanza kuungua, unakuwa mweusi, unakuwa vitu gani, mavitu kama hiyo.
Sura kabaya. Kana maalama mekundu sijui meusi.
Kwa hiyo tuwe tunaangalia yani toke, maana mtu unakuja kupiga hesabu haya, umeanza kupaka, umeanza kujiweka vizuri kuanzia miaka 16. Hivi kuanzia miaka 16 mpaka umefika miaka 25, 30 na ngapi huko. Vitu gani? Unajua ngozi yake lazima tu ujue ngozi yako inataka nini. Kwa hiyo jamani, mwe mnajaribu kuangalia, usiangalie tu fulani, fulani ameng'aa sana. Hivi anatumia mafuta gani? Na ukanunue. Hebu angalia ngozi yako inataka nini, yani ngozi yako inataka nini. Kuna ile nyingine imemkubali yule ikakukataa wewe.
Yes.
Kwa hiyo katika urembo hebu angalia ngozi yako inataka nini. Maana kuna muda kuna vitu natumiaga na mapere uso mzasa, Mungu wangu Yesu. Kumeharibika. Na unajua kisura ndo kila kitu. Sura ndo kila kitu. Kwa jamani, mimi na ushauri ambao nataka niwape madada wenzangu, sawa? Wewe unaangalia kwenye urembo wako wewe, kama ni mafuta, kama ni nini. Maana kuna muda sio hivi nilivyokuwepo huko kwenye harusi. Nilipaka ma makeup karibu mara 4, maana shughuli zilikuwa nyingi. Huwezi amini nilipata nini? Ndo wanaita nini? Vidude vyeupe vyeupe hivi.
Mba, yes, mba ya usoni. Kwa hiyo nikaja nikagundua sema ye hivi havinifanani, vinaniharibu. Kwa hiyo kwenye urembo jamani, muwe makini sana. Hebu angalia ngozi yako inataka nini. Angalia ngozi yako inataka nini. Sio fulani kang'aa na wewe fulani print white, ngoja mimi nikanunue. No.
Okay.
Angalia kile paka print white, hii. Hama. Bana, ngoja niangalie na haya. Yale ambayo atakao kukubali endana nayo hayo hayo. Kuepuka nini? Kuwa mwaka huu uko hivi, mwakani uko hivi.
Okay.
Jamani. Ya, ushauri wangu mimi ni huo kwa mapiskali wetu wa kambini, nawapenda.
Sawa, tumalize. Nikikupa Mary umchape. Yaani sio kugombana kwa maneno, kumchapa unamweza?
Mimi sijai kupigana jamani.
Kwa kupigana
Jamani mashabiki zenu niwaambieni kitu. Hamnaga kitu ambacho si nakimbiaga kama kupigana.
huwezi kumchapa.
Mimi kupigana.
Huyo
Kwanza akianza tu
umenywea zako.
taratibu. Haja nipige ngumi hapa kwenye sura, mimi ndio sura ndio kila kitu, nafikiri mimi naishije.
Okay.
Jamani mwe mnaogopa ugomvi eh? Gombana na mtu yule ambaye mnarushiana maneno tu, mshenzi mbwa eh. Basi lakini akija akivimba ngumi jikatae. Uwezo ukajua atakuja nipige ngumi hapa mwisho siku kialama kisiishe.
Sura hiyo.
Wallahi.
Kitoki kabisa.
Sasa mimi na ngumi.
Wewe ukorofi hutaki.
Yaani mimi ukorofi ni wa mdomo, nitakutukana tu kila nitakunipiga. Nisamee. Na wewe kujishusha. Siwezaki masuala ya ngumi.
Okay bana, ndo hivyo. Mimi ni mtu na nusu, nilikuwa zangu na chocolate mtoto fulani, kuku wa kienyeji, yeye alikwambia atumii mapambo, yani urembo urembo mwingi yeye atumii. Kitu anachofanya yeye ni kidogo tu, akibusti kidogo sura hiyo. Ya, mimi niseme sina la ziada kwa muda huu hapa. Hii ni Moz Public TV, mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz. Tisha ile kinoma noma. Moz Public TV, sisi ni sisi.